Kuna usemi usemao maji ni uhai, lakini uhai wa wananchi hawa waishio kwenye kitongoji cha Pemba Pwani kinachopatikana kwenye kijiji cha Naumbu Kusini, kata ya Naumbu, wilaya na mkoa wa Mtwara, sidhani kama upo salama kutokana na kutumia maji haya ya bwawa maarufu kama bwawa la Samwange, na wanalazimika kufanya hivyo kwa kuwa upatikanaji wa maji safi na salama haupo kwenye mtiririko unaotakiwa. Ona, hapa ni katika eneo ambalo wananchi wanategemea kupata huduma hiyo ya maji safi na salama. Lakini je, mwenzangu, unaona dalili yoyote ya kupatikana kwa huduma hiyo hapa? Lakini mabomba ya mtaani nayo yamebaki kama visiki vya shamba jipya ambavyo vitatumika kufukuzia ngedere siku akivamia shamba. Ardhi nayo ni kame, mpaka nyasi zenyewe zinaomba msaada. Faida Online TV tumezungumza na baadhi ya wananchi waishio kwenye kitongoji hicho wakitupa hali halisi. Mimi ni mtu wa field, naitwa Karim Faida.
Mimi Selemani Abdalla Mwanya maarufu Mzee Pweza, nakaa hapa kijiji cha Pemba Pwani, kitongoji cha Pemba Pwani. Sisi kero yetu hasa maji hapa mjini hatupati kwa muda, na kifupi yapo alama tu, mabomba alama tu, picha tu.
Lakini mabomba si hapo.
Hata wahudumu hao na TUWASA sasa tujawaona wanapita. Wakipita hapa walimofungia wanapita wanadai hela bila kujua huduma za maji watu wanapata. Wameshafikia watu kuwaambia kateni bomba zenu mupeleke mbele huko. Hivi leo mimi nina shughuli nikitaka kwenda Mnaida nikapakie kwenye chombo. Je, nikishazama kule
Mnaenda ndo kule Mikindani.
nikindani nikapakie nije nifanyie shughuli.
Kwa hiyo nafikia hatua mnachukua vyombo kwenda kuchukua maji Mikindani.
Ndio muda sasa ufanye shughuli bila kwenda Mnaida kuchukua maji. Sasa hapo kweli ndio binadamu tunaofanywa sisi. Ukiwa na shughuli lazima uende Mnaida ukachote maji upeleke kwenye shughuli yako.
Naitwa Bakari Ali kutoka Pemba Pwani, natoka Samwange kuchota maji. Yaani sisi tuna shida sana ya maji, naomba serikali usaidie sana, tunatoka sana mbali.
Jina langu Saida Selemani,
Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Pemba Pwani,
Bi Saida, unaonekana hali yako ni mlemavu wa macho. Huoni kabisa. Na unaishi na nani?
peke yangu.
Peke yako? Kwa hali hii sasa na shida hii ya maji tunayoisikia unafanyaje?
Ndo naombaomba kama hivyo, nikiombaomba ndo wanachukua baskeli wanakwenda kunibebea, wananiletea dumu tatu hivyo natumia, kesho akiisha na hivyo.
Wewe sasa kwa labda siku umeomba watu wakuchotee maji na wale ambao wanakuchotea wasifike kwa wakati, unapata shida kiasi gani na hali yako kama hiyo?
Ndo naomba hata kama majumbani, gaieni jamani, angalau doo ndogo ile nipikie, ndo wananipa napikia majirani.
Kwa jina naitwa Mama Lisa, Pemba Pwani. Shida yetu kubwa, kero yetu kubwa maji. Pemba hapa maji hayatoki, yani hayatoki sana. Tunahangaika watu, usiku hatulali. Kazi tunahangaikia maji. Kero kubwa Pemba hapa. Maji, maji, maji.
Kwa majina anaitwa Selemani Saidi Shineni, jina maarufu naitwa Selemani Kumchaya, ni mwenyekiti wa kijiji cha Naumbu Kusini. Kwa kweli kitongoji cha Pemba Pwani kuna changamoto sana ya maji, yaani kiasi kwamba maji yakishafika Naumbu pale afadhali kidogo pale Naumbu wanaweza kupata watu 10, 15 wakapata huduma ya maji, lakini watu wa Pemba Pwani wasipate kabisa. Yaani kifupi Pemba Pwani maji hayafiki. Unaona, na hili swala mimi nimelifuatilia mara nyingi, naenda hata MTUWASA kuelekeza, lakini sijui wanakwama wapi. Unaona, lakini changamoto ya maji Pemba Pwani kweli ipo.
Na ukizungumza na watu wa MTUWASA wanasema shida iko wapi?
Wao wanachokiangalia wanasema kwa bana, ngoja tuwasiliane na mafundi. Kwa hiyo wakishawasiliana na mafundi, mafundi wakitembea siku mbili, unaweza kuona siku moja maji yametoka kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 2 hayatoki. Lakini sio Pemba Pwani, yanaishia pale pale Naumbu. Mimi ninaona ajabu wanapofika hata watu wa kuja kukusanya mambo ya bili, wanakuja kufanya nini wakati maji hayatoki?
Sawa bwana, tunachokiomba sasa hivi na kukisubiri ni kutoka MTUWASA. Ndugu zetu wa MTUWASA ndio tunasubiri majibu yao, tutazungumza nao watuambie nini kinafanya wananchi wa kitongoji cha Pemba Pwani kwenye kijiji cha Naumbu Kusini kwenye kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, nini kinafanya wananchi hawa wasipate maji safi na salama na mabomba yapo yametandazwa katika mitaa. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Tutakutana baadaye.
Kwa majina mimi naitwa Imani Semvua, ni kaimu mkurugenzi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mtwara MTUWASA. Tumepokea changamoto ya upatikanaji wa maji katika kata ya Naumbu Ni changamoto ambayo tunakaribia kuitatua kwa maana kwamba tuna mradi wetu unaoendelea sasa hivi hapa Mtwara mjini unaitwa mradi wa maji wa Kipokoso. Kwa maana maji hayo tunatoa kwenye chanzo chetu cha Kipokoso kwa kushirikiana na watu wa bonde waliweza kufanya tathmini na kugundua kwamba chanzo kile cha Kipokoso kina uwezo wa kuzalisha lita 70,000 kwa saa. Kwa maana ndani ya masaa 24 tutaweza kuzalisha lita 1,400,000. Mradi huo ni mahususi maalum kwa ajili ya kupeleka maji kwenye hospitali yetu ya kanda ya kusini. Kwa maana tukikamilisha mradi huo ambao tunatazamia utakamilika tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka huu, tunatazamia kwamba itaweza kupunguza changamoto kubwa sana ambayo ipo kwenye kata yetu ya Naumbu.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tumepata majibu kutokea MTUWASA na mpaka kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.